Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kanisa lipo katika kipindi cha Noeli, mwaka C wa kanisa, na leo ni Ijumaa ya kwanza ya mwezi ya tarehe 4 mwezi wa kwanza 2019. Karibuni katika tafakuri ya Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohani sura ya kwanza aya 35 hadi aya 32, inayobeba wazo kuu: tazama mwana kondoo wa Mungu. Wapendwa katika Kristo, tangu mwanzo Mungu aliwaalika Adamu na Hawa waunganike naye kwa uhusiano wa ndani kabisa, akiwavika utukufu wa neema na haki. Baada ya kuanguka kwao katika dhambi, ufunuo wake na uhusiano wake na mtu haukukoma, bali aliwapa matumaini ya uokovu kwa kuwaahidia kumleta mkombozi. Mbali na kuzungumza na Adamu kwa kukusanya wanadamu waliotawanyika, Mungu anazungumza na Ibrahimu, anamfanya kuwa baba wa mataifa na anatangaza wazi kwamba kupitia yeye mataifa yote yatabarikiwa. Ibrahimu anafanya maagano na Mungu likiwalo lile la tohara lililowafanya wawe watoto wa Mungu na Mungu awe baba yao. Baada ya mababu, Mungu anaendelea kuwarudisha kondoo wake waliopotea kwa kuwaokoa kutoka utumwani Misri. Alifanya nao agano la mlima Sinai ambapo aliwapa sheria yake kwa njia ya Musa, kusudi wapate kumjua na kumtumikia kama Mungu mmoja aliye hai na wa kweli, na hivyo wapate kumtazamia mkombozi waliyeahidiwa. Baada ya Musa kwa njia ya manabii, Mungu aliunda taifa lake katika tumaini la wokovu kwa kutazamia agano jipya lilokusudiwa milele yote kwa ajili ya watu wote na ambalo litaandikwa katika mioyo yao. Mtakatifu Yohani Mbatizaji, nabii wa mwisho, ndiye mtangulizi wa karibu wa Kristo. Yohani yeye anatumwa kumtayarishia Masia njia. Yohani ni nabii wa aliye juu, ni mkuu kuliko manabii wote na wa mwisho. Ndiye Eliya aliyetabiriwa kuja kuhitimisha kazi ya unabii na kuandaa makao ya Masiha. Rejea Injili kadiri ya Mtakatifu Mathayo sura ya 11 aya 13 hadi 15. Hivyo utabiri wote juu ya ukombozi na uokovu wa mwanadamu unatimia kwa Kristo. Yohani anashangilia tumboni mwa mamaye kwa sababu ya ujio wa Kristo, na ni yeye anayemuonesha Kristo kwa watu kama mwana kondoo. Tazama mwana kondoo wa Mungu. Yohani sura ya kwanza aya 36. Mwana kondoo huyu ndiye ambaye Yohani alinena habari zake ya kwamba yu aja mtu nyuma yake ambaye amekuwa mbele yake, kwa maana alikuwa kabla yake. Kristo mwana kondoo wa Mungu ambaye ndiyo agano jipya ni yule aliyetabiriwa katika agano la kale. Kumbe maagano yote mawili yanasawiana, kwamba agano jipya limejificha katika agano la kale na agano la kale limekuwa wazi katika agano jipya. Ni mwana kondoo aliyekuja sio kuitangua sheria bali kuikamilisha. Unabii wazi wa Masia kuzaliwa na bikira, unabii juu ya mtumishi wa Bwana atakayeyatoa maisha kwa ajili ya dhambi za watu. Unabii huo unapata utimilifu wake kwa Kristo peke yake. Mungu alijifunua kwa Adamu na mababu, kwa Musa na kwa manabii. Mwishowe akamtuma mwanaye wa pekee Yesu Kristo ili atufumbulie yote kabisa. Hivyo ufunuo wa Mungu unafikia kilele kwa Kristo. Kristo mwana kondoo aondoe dhambi za ulimwengu, yeye peke yake ndiye kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki, mtakatifu asiye na uovu, asiyekuwa na waa lolote. Kwa toleo moja, yaani sadaka ya msalaba, Kristo amewakamilisha hata milele hao watakaotakaswa. Makuhani wa Agano la Kale waliingia patakatifu mara kwa mara, kwanza kwa ajili ya utakaso wa dhambi zao, ndipo na kwa ajili ya dhambi za watu. Hawakutolea damu yao bali damu ya wanyama. Kristo hatoi damu ya wanyama kama walivyofanya makuhani waliomtangulia, bali anajitoa mwenyewe tena kwa mara moja tu na ikatosha kwa watu wote. Kupasuka kwa pazia la patakatifu patakatifu, rejea Injili ya Mtakatifu Mathayo sura 27 aya 51, ni ishara kuwa hakukuwa na haja tena ya kuchinja wanyama kwa ajili ya maondoleo ya dhambi za kuhani mkuu, Na kwa watu wote. Kristo ndiyo mwana kondoo aliyechinjwa kwa ajili ya wokovu wetu, anayeondoa dhambi zetu, hivyo kutupatanisha na Baba. Kristo kuhani wa Agano Jipya na la milele, asiyeingia patakatifu palipofanyika kwa mikono, anaingia mbinguni kwa utukufu kupokea tuzo kwa kazi yake tukufu ya ukombozi na kwa ajili yetu akiwa kama mshenga wetu. Mbinguni Kristo anatekeleza ukuhani wake kikamilifu. Anawaokoa wote wamjiao Baba kwa njia yake, kama kuhani mkuu, kiini cha wema wote. Kristo ni mtendaji mkuu wa liturujia inayomheshimu Mungu Baba mbinguni. Kifo cha Kristo cha ukombozi kinatimiliza kwa namna ya pekee unabii wa mtumishi anayeteseka. Yeye mwenyewe ameonyesha maana yake ya kifo chake kwa mwanga wa mtumishi anayeteseka. Katika ubatizo, wabatizwa wote wanashiriki unabii wa Kristo. Mpako wa Krisma Takatifu huashiria paji la Roho Mtakatifu kwa mbatizwa. Mbatizwa anakuwa Mkristo, yaani mpakwa na Roho Mtakatifu. Anaingia katika Kristo ambaye amepakwa kama kuhani, nabii na mfalme. Hivyo wapendwa taifa la Mungu, tusifuate mkumbo kwa kukimbilia mambo ya kuibuka tu yasiyokuwa na ukweli ndani yake, kwa kisa cha kutafuta uaguzi, utabiri, uponyaji au miujiza. Tuwe macho duniani humu mna wadanganyifu wengi. Atakayevumilia na kusimama imara katika kumtazama mwana kondoo wa Mungu ndiye atakayeokolewa. Kristo mwenyewe amekwisha tupata hadhari akisema, mtu akiwaambia tazama Kristo yuko hapa au yupo kule, msisadiki, maana ataondoka makristo wa uongo na manabii wa uongo. Watatoa ishara na maajabu wapate kuwadanganya. Rejea Injili kadiri ya Mtakatifu Marko sura ya 13 aya 21 hadi 22. Tujihadhari, Kristo amekwisha kutuonya. Tukikaa ndani ya Kristo kwa Ekaristi Takatifu na Kristo akikaa ndani yetu, nini tunahitaji tena? Yesu anawashirikisha mitume katika kuiadhimisha na anaamuru walidumishe. Kwa kufanya hivyo, Yesu anawaweka mitume wake wawe makuhani wa Agano Jipya. Tuige utayari wa mitume katika kuitikia na kumfuata Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, tuikumbatie sakramenti ya kitubio, ambapo ndipo penye uponyaji, ndipo palipojaa huruma ya Mungu. Maana haimpendezi Mungu kuangamia kwetu, bali anataka tuiache njia yetu mbaya tupate kuishi. Kanisa likiendeleza fundisho la Kristo linasema, hayupo wala hakuwepo wala hata kuwako mtu yoyote ambaye Kristo hakufa kwa ajili yake. Kristo ni mwana kondoo aondoaye dhambi za ulimwengu. Yeye ni mtumishi mteseka anayeacha apelekwe machinjioni kimya kimya ili atupatanishe na Baba kwa kufuta dhambi zetu. Wapendwa taifa la Mungu, tuache kukimbilia maigizo. Hakuna kitu kinachoshangaza kama cha mtu kutafuta kitu ambacho tayari anacho ila pasipo kufahamu kama anacho. Hivyo tumtazame na kumwendea mwanakondoo kwa kupitia maisha ya sakramenti, maisha ya sala na ibada, neno la Mungu, na tumuone katika wahitaji kwa kuwatendea matendo ya huruma ya roho na ya mwili kadiri ya mahitaji yao. Neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Aristides Orota wa Jimbo Katoliki Moshi wa mwaka wa pili wa masomo ya teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora.